Mabingwa wa kihistoria Young Africans wamefanikiwa bwana kutinga hatua ya nusu fainali ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Mabingwa tunapenda kuita FA au kombe la shirikisho ambalo linaandaliwa na Azam kwa pamoja kushirikiana na bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Nazungumzia TFF. Bwana, hatua hiyo wamefanikiwa kuweza kuitinga. Sasa kuna kauli ambayo imeweza kuweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga mara baada ya timu hiyo kuweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali katika mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup. Kauli nzito kidogo, na kuna moja ambayo nime inukuu kutoka kwenye chanzo kimoja kuhusiana na wao Yanga. Wanasema kwamba wao walikuwa wamejipanga, kwa hiyo hiki ni kitu ambacho walikitarajia kwa jinsi ambavyo walikuwa wamejipanga. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa karibu zaidi na sisi kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kila ambapo tunakuwa tunafikiwa nazo na kuzichapisha hapa. Wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabla ya yeyote yule kuweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Ukimkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu, utakuwa umetisha sana, kwa maana kwamba utakuwa umefanya vizuri. Wote tutakuwa tunafahamu au kila mmoja atakuwa anafahamu kipi ambacho kinaendelea. Bwana, mjini ni kuhusiana na Yanga kufanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup, ambapo kwa msimu huu wamesema kwamba iwe mvua iwe jua, lazima watautoa ubingwa wa mashindano hayo, na wao ndio lengo lao, ubingwa wa ligi kuu na mbili ubingwa wa kombe la FA. Hizo ni tiketi zinatosha kuweza kuwapeleka katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hawategemei kubebwa bebwa kwamba labda timu fulani imefanya vizuri, basi kupitia wao watakwenda. Sasa wao wamesema bwana, malengo yao ni kuweza kutoa taji la mashindano hayo ambayo wanashiriki. Yanga wamefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Mwadui Football Club. Ushindi huu ambao Yanga wameupata imefanya timu hiyo kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo ya Azam Sports Federation Cup kwa msimu huu wa 2021, na Yanga walikuwa wamedhamiria au walikuwa wamepania kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa siku hii, kwenye mchezo wa siku ya jana ambao waliweza kuweza kucheza, na mchezo ulikuwa wa kuvutia, au mchezo ulikuwa wenye mvuto kati ya Yanga pamoja na Mwadui. Kwa hiyo wametinga bwana hatua ya nusu fainali ya mashindano hayo. Deus Kaseke ndiye ambaye amepeleka furaha mitaa ya Twiga na Jangwani, mabao yake mawili ambayo aliweza kuweza kuyapachika katika mchezo huo, akipokea pasi moja kutoka kwa Yakuba Son ambaye aliweza kurahisisha kazi ikawa rahisi sana kwa mabingwa hao wa kihistoria kutimba hatua hiyo ya nusu fainali. Sasa uongozi wa Yanga kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji, namzungumzia Swahiba Antonio Nugaz, aliandika andiko, na hili ni kama tamko au kile ambacho wamekizungumza uongozi wa Yanga mara baada ya ushindi huu ambao wameweza kuweza kupata. Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake ameandika hivi, nasoma kama ambavyo ilivyo. Ushindi mzuri kwa siku ya leo, kwa maana ya jana wakati anaandika, ambao umetupeleka kwenye hatua unatupeleka kwenye hatua ya nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup 2021. Shukrani sana kwa wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wa soka kwa kujitokeza uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga. Kongole kwa kikosi cha Yanga kwa ushindi wa goli 2 kutoka kwa Deus Kaseke akifunga dakika ya 25 na akirejea tena baadaye kipindi cha pili dakika ya 57. Alafu akamalizia kuandika hashtag sisi ni Young Africans, hashtag daima mbele, nyuma mwiko. Hicho ndicho ambacho wamekieleza au wamekisema uongozi wa Yanga kuhusiana na matokeo ambayo timu wameweza kuyapata. Ila kuna mdau mmoja anasema bwana, ushindi wa makando kando, bashasha zimetembea. Amesema bahasha zimetembea. Nafikiri ndicho alicho amekiandika hivyo. Anafahamika kama Furaha Junior, Furaha JR. Haya, bosi, tunafurahi kwa ushindi, ila ushauri wangu watu tuwe na siri katika klabu yetu. Kuna wengine kila kitu wanakitoa nje, mara utovu wa nidhamu, ndivyo ambavyo aliandika. Mwingine akaandika anasema raha jamani, zinarudi Jangwani, tunacheki mpira huku tunakula popcorn. Haya, mimi sisemi neno bwana. Sema leo mtu alikuwa anapigwa hata 4, ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine akaandika wananchi moto, ndivyo ambavyo watu waliweza kuweza kupitia pale kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya Yanga Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz, kama ambavyo nimeweza kuweza kukusomea kila alicho kichapisha kwenye ukurasa huo. Sasa nikikukumbusha tu, Nasreddine Nabi ulikuwa ni mchezo wake wa 5 siku ya jana, na aliamua kuweza kuingia na kikosi ambacho kilikuwa kina mabadiliko kidogo. Faruk Shikalo alianza golini pale kwenye milingoti mitatu, Kibwana Shomari, Adeyum Salehe, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa walikuwa ni kwa upande wa mabeki. Alafu viungo walikuwepo Zawadi Mauya, Mukoko Tonombe, Faisali Salum Abdalla, Feitoto, Ditram Nchimbi. Walikuwa kwenye safu ya kiungo. Alafu kule mbele Deus Kaseke pamoja na Yakuba Son ambaye anaonekana gari limeanza kuwaka hivi, amekuwa mcharo, watoto wa mjini wanasema hivyo. Sasa sijui niko sahihi. Alafu kwenye mbao ndefu alikuwepo Ramadhani Kabwili, Paul Godfrey Boxer, Saidi Juma Makap, halafu alikuwepo Tuisila Kisinda, Farid Musa Malik amekwisha kurejea, Fiston Abdulrazaki pamoja na Mwamba wa Ziwa Victoria, mzungumzia Waziri Junior. Hawa walikuwa ni wachezaji wa akiba, na hicho ndicho kikosi ambacho kiliweza kuipa ushindi Yanga katika mchezo huu ambao wameucheza katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga pale. Sasa ratiba iko vipi nitakufahamisha. Cha msingi ni kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali ili kujua kwamba baada ya hapa kituo gani ambacho kinafuata, au ratiba inasemaje, mchezo gani utakuwa unafuata. Nafikiri utakuwa ni mchezo wa ligi kuu. Sasa nitakufahamisha Yanga anaenda kukutana na nani. Kwa kusubscribe utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kumkaribisha rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Mimi nikutakie wakati mwema baadaye.